E-Newz.
Nakuzimia vibaya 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 mi nakuzimia vibaya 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 mi.
Star muziki Ben Pol baada ya kuachia video ngoma yake mpya na kwenda kwa jina la Sofia, akiwa amekwenda tofauti na ahadi mbalimbali alizokuwa amekushazitoa awali kuhusiana na video hiyo, amezungumzia utofauti alioamua kutoka nao kupitia kazi hiyo. Ben Pol ambaye ameamua kumtumia model mwenye albinism katika kazi hiyo, tayari mapokezi ya kazi nzima akiwa na msisimko aina yake. Ben Pol amekuwa naye ya kusema kuhusiana na kile alichokifanya katika kazi hiyo mpya.
Mimi video ya Sofia nilikuwa naiwaza sana, na wakati huo huo pia harakati za kupambana na mauaji ya albino pia nilikuwa nawaza sana. Nilikuwa navifikiria hivyo vitu viwili kwa namna tofauti, kwamba huku nashiriki vipi na huku na video yangu inaisha vipi na inafanyika lini. Kwa hivyo vitu viwili vilikuwa vinapeana nafasi, nikiwaza hiki nikimaliza hiki kinakuja baadaye. Kwa hiyo siku moja natoka kufanya show zangu nyanda za juu kusini, niko njiani ndo likanijia hilo wazo. Lakini sasa pia likanijia wazo lingine kwamba kwa nini nisimweke mdada mwenye ulemavu wa ngozi kwenye video kama sehemu yangu mimi ya ushiriki wa kuhamasisha upendo kwa watu wote, kujua kwamba watu wote tuko sawa, umeona hakuna tofauti zozote na watu, kila mtu ana haki ya kuwa treated vizuri kwenye jamii, kuwa treated equally, ushafahamu, na kupata vitu vyote kama ni mapenzi ya dhati, umeona, kupendwa na mtu yoyote, kuhudumiwa, mtu kumjali. Kwa hiyo nikaona kwamba ni pia nitumie na njia yangu hiyo hiyo kufikisha jumbe mbili kwa pamoja.
Star mkongwe katika game ya muziki wa Bongo Flava Dully Sykes kwa kutumia busara zake ameongezea uzito kuwashauri vijana kutumia nafasi ya kujiandikisha ili kuweza kupiga kura mwaka huu licha changamoto na taratibu za foleni katika mazoezi kama haya. Dully Sykes ameongea na vijana wenzake akiwa kama star mwingine mkubwa wa muziki Bongo kuunga mkono kampeni ya Zamu Yako mwaka 2015 kutaka kundi hilo kubwa lenye uwezo mkubwa katika jamii kutumia nafasi yao vizuri mwaka huu.
Vijana, twendeni pamoja tujiandikishe, tupate vitambulisho, japo tunapata challenge kubwa sana for na nini, lakini twendeni tujiandikishe, tupate vitambulisho kwa ajili ya kupiga kura. Kila kijana anastahili kupata kitambulisho cha kupiga kura, kijana anafika miaka 18.
Berita Kumalo, msanii wa muziki wa Zimbabwe anayefanya kazi zake za muziki huko Afrika Kusini, amezungumzia machafuko ya xenophobia, kuwataka wazao wa nchi hiyo kufahamu kwa wageni waliopo nchini mwao wapo pia kwa faida yao. Kumalo amesema kuwa hali ya watu kutoangalia kwa usawa katika nchi hiyo ni kitu cha ajabu na kuongeza kuwa Afrika Kusini inatakiwa kuchukua hatua kuishikilia heshima ambayo ilikuwa nayo hapo awali. Kauli ya Kumalo inaungana na nyinginezo nyingi za mastaa wa muziki kutoka Afrika kupinga machafuko hayo ya xenophobic.
Ndingamcingelanga wayophula inhliziyo yami.
Yeah, Brian sema maisha katika halafa vyetu kuna baby drama anavutia mno. Ni Rema Peter na Pala 5 zake ziendee baba mzazi Julie Munyi, Pendo Munyi na marafiki wote waliomaliza Dom Secondary School mwaka 2012. Hala 5, thank you Rema Peter, keep it real girl, you look sweet. Eh? Haya, baby drama na dogo hapo ametokeleza katika E-Newz anasema ni Ambadu Abajalo na mami yake Apolina wa Machimbo Kitunda. Wanapa hai mashabiki wa Malaika Ben na Dominic Nyalifu wakilisha E-Newz ya EATV. Thank you guys, keep on watching your station. That's EastAfricaTV. Chezea.
Hello East Africa, kwa jina naitwa Ice One na mwenzangu Dogo Ara ya tukiwa kwa studio za Touch Music, tukiwa tukifanya yetu na tukiwa tunawakilisha vilivyo katika East Africa.
Shamuni Eminem
Msikose kutazama E-Newz na Dominic Nyalifa.
E-Newz.